Ndiye kocha wa TP Kiliba. Ndugu yangu, sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Safari Bona Seki.
Safari, mechi hii ya siku ya leo umeiandaaje kwa siku ya leo?
Najua kama kabisa tunakuwa mkipindi cha pili. Hapo awali tumeenda kwa sare ya bila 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 kufungana na tayari tumeshaanza kipindi cha pili. Ninayo matumaini kama wachezaji wetu watafaa vizuri.
Na jinsi ulivyoona mchezo wa wachezaji kutoka Espoir Sport na wachezaji wako, unaonaje kabisa, una uhakika kwamba kweli utashinda mechi ya leo?
Wachezaji wangu wanao mazoezi ya kutosha. ES Espoir sawa, wageni wetu tunazoeana, sio wageni sana wa kwetu, wako wageni juu wako nyumbani, lakini najua kama avec mazoezi yenyewe wachezaji wako nao watafaa vizuri zaidi.
Na mbona kuna tetezi kwamba wewe unategemea sana bumu, yaani nani asili asili ile kimadawa nini? Je, ni kweli kabisa mchezo huu wa mpira unaendana na hivyo vitu sana?
Unajua mpira wa nyumbani ni lazima waseme tu hivyo, na kipindi wakati tunafunga mechi hauwezi kukosa kusema wale wageni kusema eti tuna waganga sijui wa nani, ila tunatumainia tu wajoueur avec mazoezi yenyewe tuko nayo watafanya vizuri, sio eti madawa nini. Hiyo ni habari tu wanasema wageni wakitoka kama Uvira sehemu gani wanayo nani ya tabia ya kusema eti tunatumikisha madawa.
Ah, wewe uko kocha mzuri sana na wewe ni mkufunzi mzuri. Changamoto zipi ambazo unazokutana nazo kwenye hii kazi, ndugu yangu?
Bo, changamoto bo ni za kawaida tu, ni vitu vyenyewe tunazoea. Mara mingi unajua wakati mechi sawa hii kuna kipindi fulani wanaomiliki mpira na kipindi fulani tena tunauchukua. Hiyo ni kawaida katika mechi. Najua tu ya maana tu ni ile victoire, ni ile ushindi ndio tunatakia tu wachezaji wangu, na ninayo imani avec mazoezi yenyewe wako nayo na performance yenyewe wako nayo, tutajikuta tu na pointi tatu au ile ushindi kibidoni.
Neno la mwisho, kocha wangu, ningetaka wewe mwenyewe uweze kusema ni kipi ambacho unaweza ukataka sana kwa mashabiki na wale wanaotufuatilia kutoka nchi za nje, changamoto katika kazi yako, vitu ambavyo unavyokuwa navyo haja sana vinaweza vikawa ni vitu gani?
Najua kwa kweli na natani niseme tu neno la mwisho, nalomba tu mashabiki wetu wa supporter wetu wa sponsor waendelee tu kuhimiza timu yetu juu tunao wa vijana ambao wako najituma sana, ila wanalomba wanahitaji sasa ile nguvu yenyewe tunaita nini sponsor. Donc tunaomba wenzetu wenyewe wako nje, wenyewe wako karibu yetu waendelee tu kuhimiza na kusupport timu yetu juu hii timu yetu ya TP Kiliba ni ensemble ya Kiliba yote mzima. Najua tuko wandugu wenyewe wako ngambo, wako sijui sehemu gani wa Amerika, sijui wa Australia, sijui wapi. Wote tunalomba tu watusogelee, waendelee kusaidia watoto wetu. Juu watoto wa nyumbani ndio wanacheza. Ndio.